Kristo asifiwe. Ndugu mtazamaji mnayeniona, napenda nikuambie na kuletea habari nzuri, habari za Yesu Kristo. Yamkini mara nyingi sana umezisikia habari za Yesu, na ni vyema kuendelea kupenda kutaka kuzisikia habari za Yesu. Na ni kwa nini uzisikie habari za Yesu kwa mara nyingi? Maana kwa kadiri unavyosikia mara nyingi unatitia muhuri maagizo na maagano ya Mungu, na bila hayo kutia muhuri na bila hayo kukamilika hakuweza ule mwisho utakuja. Kwa sababu Biblia inasema na injili itakapohubiriwa sehemu zote ndipo ule mwisho utakuja. Sasa tunahubiri ili kutimiza unabii, lakini ili unabii utimie ni lazima kumsema yeye ambaye ametupa habari hizi kuzisema. Habari hizi sio nyingine, ni habari za injili iokoayo, habari ya injili ya Yesu Kristo. Naomba nisipoteze muda, nataka leo niongee habari za Yesu. Nataka nimseme Yesu ni nani kwako. Endapo unasikiliza kwa kutumia audio au kuangalia kupitia WhatsApp au kutumia Facebook au mtandao mwingine wote wa kijamii, natamani usikie habari za Yesu. Natamani kuambia habari za Yesu halisi, sio habari nyingine, ni za Yesu. Sasa nitaanza kusoma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, ile sura ya kwanza. Nitaanza kusoma habari hizi. Anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasi yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu kwa mara ya kwanza ulimwenguni kujulikana, alijulikana kwa njia ya neno. Ninaposema alijulikana kwa njia ya neno, nataka kukurudisha kwenye uumbaji wa Mungu. Mungu alipoufanya ulimwengu alitumia neno. Yumkini nikisema neno linaweza kuwa ni msamiati kwako au neno gumu kwako, wazungu wasema vocabulary, lakini nataka kuambia hiyo kibiblia. Tunaposema neno tunamaanisha ni andiko lililojawa na pumzi ya Mungu, andiko lililovuviwa na Roho Mtakatifu. Maana yake ni roho inayoishi. Tunaposema neno ni roho inayoishi, inatenda, inaenda, inarudi. Kwa hiyo Yesu alikuwa wakati wa uumbaji kama neno la Mungu lililokuwa linatenda kazi, na haya tutayaona vizuri ukirejea kwenye kitabu cha Mwanzo. Tutaweza tufunue kila kitabu, lakini nataka nikuambie uelewe. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya pata ya kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo mbingu ilikuwa ni nayo nchi ilikuwa ni tupu, haikuwa na chochote, kulikuwa ni ukiwa na utupu. Lakini Mungu akasema na iwe nuru, anasema na ikawa nuru, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Sasa nataka uone Mungu anasema neno, anasema neno, aliambia neno lifanye. Kwa hiyo neno lilisimama katika nafasi kama stadi wa kazi, lilikuwa linatenda utendaji, lilikuwa liko katika utendaji wa Mungu. Hivyo neno sasa, tukirudi kwenye mazingira halisi, na ndio maana anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Kwa hiyo anarudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Nataka uelewe Biblia inakubaliana. Kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Yohana na vingine vinakubaliana. Ni kanuni ya kibiblia hiyo. Kwa hiyo mwanzo alikuwepo neno, alikuwepo kwa maneno mengine, mwanzo alikuwepo Yesu. Alikuwepo Yesu mwanzo, anafanya nini? Alikuwa anafanya kazi ya kutengeneza ulimwengu. Alikuwa anaagizwa kwa kutumia nguvu ya uungu, kwa sababu yeye pia tutaona anasema naye huyo neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo alikuwa ni uungu kwa katika utendaji wa kazi. Hivyo Yesu Kristo alikuwa ni neno kama stadi wa kazi. Alikuwa ni neno pia ni Mungu. Kwa hiyo alikuwa na sifa ya kuwa ni fundi wa utengenezaji katika uumbaji wa Mungu kama fundi stadi. Lakini pia alikuwa ni Mungu kwa asilimia zote 100, kwa sababu tunaambiwa katika Yohana anasema naye neno alikuwa ni Mungu. Nasema tena pasipo yeye hakuna chochote kilichoweza kufanyika katika maisha yako. Nataka nikuambie, pasipo Yesu wewe usingekuwa leo unaishi. Aidha uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Mbudha, uwe Mhindu, uwe Mshinto, uwe Au mpagani, nataka kuambia pasipo Yesu haiwezekani wewe kuendelea kuishi. Maana yeye alitoa bure uzima. Yeye aliumba ulimwengu kwa ajili, ilikuwa ni furaha yake aumbe ulimwengu na akae na wanadamu. Naomba tutayangalia maneno ya Mungu yanayothibitisha haya yanayosema. Kwa maana tumeshaona Yesu ndiye neno, lakini pia tumeona pia Yesu Kristo alikuwa ni Mungu. Maanake uungu ndio uliumba. Utaona wakati Mungu anataka kuumba ulimwengu akasema, wakati anafika kwenye kumuumba mwanadamu alisema, wakati wote aliumba tu alisema neno, lakini wakati kufika kwa kumuumba mwanadamu alisema hivi, basi na tumfanye huyo mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili akatale ndege wa baharini, samaki. Alipokuwa anasema kwenye neno hilo, utaona alikuwa anauambia uungu. Uungu ulikuwa unasema wenyewe. Maana yake uungu katika utendaji wake umegawanyika katika maeneo matatu. Kwanza, Mungu kama Baba ametambulikana kama mtengenezaji wa kila kitu, creator. Lakini Mungu kama Mungu Mwana ametambulikana kama Mwokozi aliyokuja kuokoa uumbaji ambao tayari adui shetani aliingia. Lakini Mungu Roho Mtakatifu amejulikana kama finisher, mkamilishaji wa kazi ya uumbaji ya wokovu wa Mungu aliohakikisha umekuja ulimwenguni. Ndio maana Roho Mtakatifu yuko mpaka sasa kulikamilisha kanisa. Hatutaongea habari ya Roho Mtakatifu leo, lakini kwenda kujaribu kuonyesha mgawanyiko wa uungu unavyofanya kazi kama Baba, kama Mwana na kama Roho Mtakatifu. Na huu uungu wote ni mmoja, haugawanyiki. Na ndio maana Yesu Kristo anasema mimi na Baba tu moja. Hauwezi kunitenganisha mimi na Baba. Ukisoma Yohana hii 14 pia anasema, Filipo akamuuliza Yesu, je, Bwana, nituonyeshe Baba yatosha? Akamwambia Filipo, nimekuwa nanyi siku zote hamkunijua. Maana yake Yesu Kristo na Baba ni wamoja. Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ni wamoja. Mahali pengine anasema mimi nakwenda kwa Baba, lakini nitawatumia msaidizi, ndio Roho wa kweli. Atawafundisha mambo yake mwenyewe, lakini atawafundisha katika yale aliyowafundisha. Na anasema nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Atakuwaje kati Roho Mtakatifu yupo? Kwa maana Yesu na Roho Mtakatifu huwezi kuwatenganisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na jambo lingine la msingi sasa ninapokwenda kumalizia kwa leo, kwa sababu ni mafundisho endelevu ya Yesu Kristo, nataka ujue jambo hili. Yesu Kristo yeye ni Mungu na yeye ndio alitumwa ulimwenguni kuja kutuokoa. Hapa anajulikana kama Neno. Ukisoma sura ya 10 na mstari wa 14 anasema hivi, naye Neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema, neema na kweli. Kwa Yesu Kristo alikuja kutoka kwa Baba kama Yesu sasa, baada ya kuwa katika uumbaji alijulikana kama Neno, lakini akija duniani katika alipovaa mwili, kile kitendo cha Yesu kuvaa mwili, Mungu kuvaa mwili, kilikuwa kinajulikana kama incarnation. Maana yake Mungu kuvaa mwili wa mwanadamu na kuja kuishi na wanadamu, kwa maana hakukuwezekana kuja kumletea mkombozi mwanadamu ambaye tayari ameingia katika maisha ya dhambi. Hivyo ilibidi aje. Alipokuja kusoma mstari wa 14 anasema naye Neno akavaa mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokee kwa Baba. Ni kwa nini Yesu Kristo alijaribu kuuthaminisha uumbaji wa Mungu? Alijaribu kuonyesha mwanadamu sio so cheap kama tunavyodhani. Unajua wakati mwingine kwenye maisha yako ndugu yangu, unaweza kufikiria kujiua. Unaweza kufikiria kwamba mimi ni maskini, sina faida, sina thamani. Mungu hakuoni kama wewe ni wa rahisi hivyo, na wala usijisikie rahisi hivyo. Na unapokuwa na mawazo kama hayo unatenda dhambi, kwa maana Mungu alikuheshimu akamtoa Yesu Kristo aliyekuwa katika uumbaji wake, katika uungu wake wa pekee, akaja kuja kuleta ukombozi. Amethamini wanadamu, amethamini mwanadamu ambaye hakuwa chochote, ambaye alikuwa amepotea. Leo sasa sitamani uyadharau maisha yako, natamani uendelee kuthaminisha maisha yako kwa kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ulimtaja kwamba yeye aliumba vitu vyote, bila yeye hakuna chochote kilichoweza kufanyika, bila yeye hakuna kilichoweza kufanyika. Nataka huyo leo aingie ndani ya moyo wako, afanyike mwokozi wako. Kwa leo mafundisho haya ya kwa habari ya kumsema Yesu tumeishia kwa kufupisha yote niliyosema mpaka hapa. Kwanza tumeongelea kwamba Yesu Kristo ni Neno, maana yake alijulikana hapo mwanzo wakati wa uumbaji.
Pili, tukasema Yesu Kristo yeye pia ni Mungu. Maana yake katika uungu wa Mungu alikuwa amekamilika, ana sifa zote za Mungu, na ndio maana akasema naye neno alikuwa ni Mungu. Na kiarisia, ili neno ajulikane ni Mungu, lazima aweze kufanya mambo yote kama Mungu. Kwanza, aliweza kuwa kila mahali kwa wakati mmoja, Yesu Kristo. Kama utakumbuka vizuri, wakati wanafunzi wake wameachana naye, akawaambia watangulie na chombo, alionekana akiwa kwenye maji anatembea. Hakuna mwanadamu anaweza kutembea juu ya maji, hakuna isipokuwa yeye, kwa sababu alikuwa ni Mungu, ana uungu. Lakini Yesu Kristo alikuwa anajulikana, anaweza mambo yote. Alimwambia Martha, mimi ndio ufufuo na uzima, wakati rafiki yake Lazaro amekufa. Akamwambia, najua utakuja kumfufua wakati wa mwisho. Akamwambia, hapana, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Akamwambia, amelazwa wapi? Toeni jiwe. Akamwambia, Lazaro, toka nje. Na Lazaro kufufuka kwa sababu alikuwa ni Mungu. Lakini pia Yesu Kristo anajua yote. Hata wakati ule akiwa anadaiwa kodi, akamwambia Petro, nenda kavue samaki wa kwanza kwa ndoana, utafungua kinywa chake na utatoa ndani yake shekeli. Akalipa. Alijuaje? Ni Mungu, anajua kila kitu, hakuna kilichojificha kwake. Hivyo leo nataka kukuambia, fanya maamuzi, mkubali Kristo Yesu, atabadilisha maisha yako, anaweza kuyaumba kwa upya. Kwa maana mtu akiwa ndani ya Kristo anafanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yote yanapita na tazama inakuwa mapya. Atakwenda kukuumba upya, atakwenda kukupa nguvu mpya ya kuendelea. Kama umepoteza tumaini, atakwenda kukupa tumaini jipya. Kama umekosa mwelekeo, atakupa mwelekeo mpya. Kama na uko pamoja na mimi, naomba ufuatishe sala hii, na Yesu Kristo leo ataingia ndani ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ingia ndani yangu, yaumbe maisha yangu kwa upya. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kuniokoa na kwa kunifanya kuwa mtoto wako. Uishi ndani yangu na mimi ndani yako siku zote za maisha yangu. Ninaomba na kushukuru, amen. Basi ndugu yangu, Mungu akubariki na usiache kuendelea na ili somo la Yesu ni nani. Katika kipindi kingine tutaendelea kuongea na kuchambua zaidi. Kwa leo tuishie hapo, na Mungu akubariki sana. Asante.